Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Mtazamaji wa Umela Media, hakuna kitu ambacho kinaleta furaha sana kwenye maisha ya soka kama kuchukua tuzo ya mchezaji bora, lakini vile vile kufanyiwa kitu ambacho unaona kwamba kinakuwa kinakupa heshima ndani ya soka. Na hiyo imetokea pia kwa golikipa wa Simba Sports Ayoub Lakred, ambaye kwa mara ya kwanza akiwa Tanzania ameweza kutengeneza rekodi yake ya kuchukua tuzo. Sasa ni tuzo gani ambayo ameweza kuchukua, imekuwaje na vipi? Bwana, kabla sija kujuza vingi ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi au taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno subscribe, na kwa kweli itasomeka subscribe ukiambatana na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia hapo ulipo saa 24 siku 7 za wiki. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa golikipa wa Simba Sports Ayoub Lakred, ambaye ni golikipa namba 2, ameweka rekodi yake mpya akiwa kwenye ardhi ya Tanzania tokea alivyokuwa ametua ndani ya Simba Sports mara baada ya kuwa amechukua tuzo ya golikipa bora kwenye michuano ya Kombe la Muungano ambayo imetamatika pale visiwani Zanzibar kwa Simba Sports kuibuka mabingwa wa kombe hilo la Muungano, huku Azam wao wakishika nafasi ya pili. Sasa kwa Ayoub Lakred, kitendo cha kuchukua tuzo kwa vyovyote vile lazima yeye mwenyewe kisaikolojia itakuwa inamjenga zaidi na kuona kwamba kazi anayoifanya ndani ya Simba Sports ni nzuri, na vile vile wana Simba wataendelea kumwamini kupitia kazi ya mikono yake ambayo anakuwa anaifanya pale langoni. Na ukweli ni kwamba hakuna wasiwasi kwa hivi sasa kwa upande wa magolikipa ndani ya Simba Sports. Kukosekana kwa Aishi Manula, ingekuwa hayupo Ayoub Lakred bado ingekuwa inaleta wasiwasi, lakini ukiangalia kwa upande wa Simba Sports eneo la goalkeeping wamepambana kweli kweli. Ni moja kati ya maeneo ambayo wameboresha sana, kwa sababu ukiangalia kiwango cha Aishi Manula ni kizuri, japokuwa saizi ndio hivyo majeraha yanamsumbua, lakini vile vile ukiangalia golikipa namba 2 Ayoub Lakred naye pia kiwango chake ni kizuri. Hata ukienda kwa Ali Salim ambaye ni golikipa namba 3 kwa hivi sasa ndani ya Simba Sports, bado unakuta naye pia kiwango chake ni kizuri zaidi. Kwa naamini kwenye eneo la goalkeeping Simba Sports siamini kama wanaweza wakawa wanafikiria kuongeza mchezaji mwingine zaidi ya kuendelea kuwalinda waliopo kwa hivi sasa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama Simba wataendelea kumlinda Ayoub Lakred, itabidi tu waweze kufanya kazi maeneo mengine, hasa eneo lao la ushambuliaji ambalo kwa hiyo sasa limeonekana kwamba ni butu. Nafasi ambazo zinakuwa zinatengenezwa ni nyingi, lakini zinazokuwa zinatumika ni chache, sababu ambayo inakuwa inafanya Simba Sports kupoteza mechi zao nyingi, na hata kama wakishinda mechi unakuta wanaruhusu mabao mengi. Kwa maana yake hata eneo la defense line bado na yenyewe kuna changamoto ndani ya Simba Sports. Mwisho wa siku ni kwamba hongera kwa Ayoub Lakred. Na wewe mtazamaji unaweza kuniambia hapo unamwambia nini bwana Lakred? Ungependa kumuona akiendelea kusalia ndani ya Simba Sports kwa msimu unaokuja? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, ujumbe wako nitausoma na mambo yatakwenda vizuri zaidi. Endelea kutufuatilia na wajukumu letu sisi ni kukupa kilicho bora katika uwanda wa michezo na burudani.